Tunafurahi kuwaona kwa sababu tunajua taarifa ambazo tutazipeleka kwa Watanzania zitawafikia. Tuna imani kubwa na vyombo vyetu vya habari na tunajua kabisa kwamba nia na madhumuni kuhakikisha kwamba ujumbe sahihi unafikishwa kwa walengwa. Na leo labda tu niseme tu kwa haraka haraka ni kwamba tutakuwa tuna fanya tamasha ambalo litakuwa linawezesha wenye vipaji vya muziki haswa Tanzania kuweza kunao kushiriki nje ya nchi. Kwa hiyo ni mashindano ambayo ni mazuri na tunaamini kabisa kwamba Watanzania wengi watajitokeza ili kuweza kushiriki. Naomba nimkaribishe Bwana Jackson Bando ili aweze kutupa machache, alafu nitaelezea ni jinsi gani ambavyo Watanzania wataweza kushiriki katika mashindano haya ili kuweza nao kupata nafasi. Naamini kabisa kwamba nafasi hii ambayo Airtel itaitoa leo ni nafasi ambayo itawawezesha Watanzania kuweza kujishindia, kuweza kujipima, kuweza kujitangaza na vile vile kuweza kutangaza nchi yetu. Mheshimiwa Rais ametuanzishia mfumo mzuri wa kuweza kujitangaza, basi na sisi tunaendelea kuunga mkono hizo juhudi kwa kutafuta tunasema platforms au majukwaa mbalimbali ambayo haya majukwaa yataweza kuwafanya vijana wa Kitanzania waweze kuonekana zaidi, lakini vile vile waweze kuonyesha vipaji vyao. Imani yetu kubwa ni kwamba kijana anapopewa nafasi na akaitumia vizuri, basi mafanikio yanakuwa hayako mbali. Na tunachokiona ni kwamba unapoingia kwenye ushindani, ukaweza kushindana na wengine ambao hawako nchini kwako, basi nafasi nyingi zinakuwa zinajitokeza ambazo zinaweza zikakupeleka wewe ukaweza kuenda kwenye majukwaa mengine na kuweza kupata fursa zaidi. Kwa hiyo labda tu niseme kwa kifupi, leo Airtel imetoa fursa kwa vijana wa Kitanzania kuweza kushiriki mashindano haya ambayo yanaitwa The Voice of Africa. Kwa hiyo Jackson, naomba.
Kwenda kumpandisha Mtanzania mwanamuziki au yule mwenye ndoto ya kuwa mwanamuziki bora na mkubwa duniani kupitia ubia wetu wa Airtel na Voice Africa kufikia malengo hayo. Hii ni sehemu ambayo vijana wengi wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa akitangaza pia Tanzania kupitia sanaa. Tunakumbuka kuna Royal Tour inaendelea, na sisi kupitia mziki pia tunaona ni sehemu nzuri na sisi Airtel kuonyesha nafasi yetu ya kuweza kuwabeba vijana wa Tanzania. Moja kwa moja itaenda kuonyeshwa kupitia Airtel TV yetu. Kwa hiyo Watanzania ambao wako nchini wanatumia Airtel, tiketi nyepesi kabisa ya kuweza kushiriki ni kujirejista, na kujirejista unaenda tu kwenye www.thevoice.africa.com, unajisajili pale, unaweka namba yako ya simu ya Airtel ambayo umeisajili vizuri, na kisha unaweka video yako ya dakika moja ambayo wewe umeimba.
Upload video kwenye website ya thevoice.africa.com ni kwamba mtu yoyote ambaye yupo sehemu yoyote Tanzania anaruhusiwa kurekodi na kuupload. Sema auditions ndio itabidi usafiri kuja Dar es Salaam au Mwanza, lakini mtu yoyote ambaye yupo Arusha, Mbeya, sehemu yoyote yule anaruhusiwa kuupload. Sema tu live auditions ndio itabidi kusafiri kati ya hizi miji miwili. Na kingine ni kwamba kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 6 ndo hii website itakuwa tayari kupokea hizo video ambayo ni kesho kutwa. Kwa hiyo tunaomba kesho ni kama vile watu wanaweza kuanza kufanya mazoezi yao kujiandaa. Kesho kutwa asubuhi unaamka unaanza kurekodi video yako na kuupload.